Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa Keo TV. Hilda Newton huyu ni mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amemwandikia ujumbe mzito mwenyekiti wa Chadema, si mwingine ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na nukuu maneno ya Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Hilda Newton anasema, Pasaka ya mwaka jana ilinikuta ndani ya kuta za gereza Ukonga. Pasaka ya mwaka huu na yenyewe imenikuta ndani ya kuta za gereza la Ukonga. Wewe sio mhaini, wewe ni mtu wa haki mwenye msimamo thabiti. Wewe ni sauti ya Watanzania, wewe ni fahari yetu Watanzania wote ambao tuna mapenzi mema na taifa letu. Mama pamoja na washirika wake wanakuogopa sana, hawawezi kushindana na wewe kwa hoja. So baada ya kuona kwamba hawana uwezo wa kujibu hoja zako, wakaona wakubambikie kesi ya uhaini ili ukafie jela, wakati wanatamani wewe ufe jela, huku uraiani kila siku tunasikia wao wanakufa kwa mshtuko wa moyo. Wanasahau kwamba Biblia inasema kwamba mbeba maono hafi mpaka maono yatimie. So wewe huwezi kufa kabla haujatimiza maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Ndio maana kila ambaye alijaribu kukuua kwa namna moja ile, Mungu alishughulika naye. Hata aliyeagiza upigwe risasi 36 leo yupo kaburini. Hata yule ambaye anataka ufie jela, naamini Mungu atamshughulikia, atashughulika naye. Sisi tunaendelea kupambana na huyu na huku sisi tunaendelea kupambana huku tukimwomba Mungu. Heri ya Pasaka, mwenyekiti wetu wa viwango Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Hayo ni maoni ambayo ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter kumtakia siku ya kuzaliwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Nasoma maoni mawili matatu, nione watu ni mtazamo gani. Wa kwanza anaitwa Telesifona anasema kwa kweli nasikitisha sana. Yet kanuni moja ya sheria inasema justice delay is justice denied. A right to a speedy trial and other legal protectionism doesn't seem to be a priority. Lakini Yona anasema inasikitisha sana, shujaa anayefungua macho wa Tanzania dhidi ya uovu anateseka jela. Lakini Hamenya anasema watakufa wao na wataacha yeye, maana ni chaguo la Mungu. Lakini Agaston anasema apandacho mtu ndicho avunacho. Lakini Carson anasema president. Lakini Frank anasema wanamtesa bure tu huyu baba yetu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ndio Creative. Tunakatuja katika masuala ya kisiasa.